Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Jumamosi ya Agosti 10 mwaka 2019 ni siku na tarehe ambayo Watanzania iliweza kuwatia majonzi na kiufupi haitaweza kusahaulika kirahisi. E bana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukigonga like na kushare video hii hapa na marafiki zako mbalimbali. Bila shaka usahau kushusha ama kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, neno lolote la kuwafariji wana Morogoro, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote kiujumla. Walioungua kwa moto ni majeruhi ambao waliweza kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Morogoro, na hivi sasa ama masaa machache yaliyopita wameweza kutolewa na kupelekwa katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Lakini watu wengi sana wameonyeshwa kuumizwa na kitu hichi hapa ama kuguswa na kitu hicho hapa, wakiongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Magufuli ameweza kutangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kuanzia jana Agosti 10 na kufuatia vifo hivyo vya watu zaidi ya 60 walioungua na moto wakati wakichota mafuta yaliyokuwa yakimwagika baada ya lori la mafuta kupinduka jirani na kituo kikuu cha mabasi cha Msamvu Morogoro. Lakini rais hakuishia hapo, aliweza kukemea kitendo hicho hapo na aliweza kuzungumzia mambo mengi sana. Lakini pia kamanda wa operation na mafunzo ya jeshi la polisi Liberatus Sabas ameweza kusema wameweza kukamata lita zaidi ya 260 za mafuta zilizodhaniwa zilibebwa kwenye lori, huku dereva na utigo wake wakiwa ni miongoni mwa watu walioweza kupoteza maisha. E bana, hicho sio kitu ambacho ni kizuri sana ama sio kitu cha sifa sana, kwa sababu watu wengi wameweza kuzungumzia na kusema kwamba tukio limeweza kutokea, kwa nini mtu usiokoe kitu ama usiokoe mali bali unaenda kuiba mali. Lakini pia Rais Magufuli aliweza kukemea vitendo vya watu wanaovamia magari yanayopata ajali na kusema kwamba baadhi ya magari haya yanabeba mafuta ambayo ni hatari kama ilivyotokea Morogoro. Yapo magari yanabeba kemikali za sumu, yapo magari yanabeba mlipuko na kadhalika. Naomba sana tuache tabia hii. Aliweza kuongea hicho rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia Rais Magufuli ameweza kuagiza wizara zote zinazohusika kushughulikia ajali hii na ametaka hospitali ya mkoa wa Morogoro kushirikiana na hospitali ya taifa ya Muhimbili kuhakikisha majeruhi wote wanapatiwa matibabu ili kuokoa maisha yao haraka iwezekanavyo. Pia aliweza kusema kwamba nimeumia sana kusikia idadi kubwa ya Watanzania wenzetu waliopoteza maisha katika ajali hii. Natoa pole kwa watu wote walioguswa na vifo hivi, hasa familia za marehemu wote, na waombea marehemu wapumzike mahala pema peponi na majeruhi wote wapone haraka. Aliweza kuongea kitu hicho hapo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. E bana, nawe pia unaweza kuungana na rais wetu kama alivyoweza kusema na kwa kutupisha tu comment yako kama neno RIP ama amen, Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi, neno lolote ambalo linaweza kuwafariji wale ndugu jamaa na marafiki ambao wameweza kuguswa na tukio hili hapa. Binafsi mimi naweza nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kazi ya Mungu haina makosa. Binafsi sisi wote hatufahamu kesho yetu na hamna mtu ambaye anafahamu aina ama design ya kifo chake itakuwaje. E bana, ni kuhakikisha ama ni kuachie tu muda wangu wa nafasi yako na upenyo wa wewe kufunguka na kusema chochote chini ya video hii hapa. Kuna sehemu ya comment section, usite kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, itakuwa imekaa vyema sana. Bila shaka usisahau kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa vyema sana ukifanya hivyo. E bana, mimi sina cha kusema zaidi hadi wakati mwingine tena. Mea maucho, yani bye, ciao.